Hello, vipi? Mimi naitwa Raymond Kinoti, natoka Thika Road. I'm a filmmaker, nafanya filamu na leo niko hapa nimekuja kutafuta my better half. I'm hoping nitapata dem mwenye tunaweza elewana juu najua kwa hii film industry unataka mtu open minded kiasi, mwenye hata kuuliza umetoka wapi, sijui unafanya nini. Pia kwa dem mwenye anajituma, ako na vitu zenye anafanya, asikuwe tu ananingoja. Akikuwa busy na life itakuwa poa, tutaweza kujengana. So yeah, I hope nitapata dem kama unakuwa pia roho safi.
Hi guys, naitwa Sandy kutoka Ngong Road, Kabiria. I'm 24 years old. Mimi ni hustler na nimeandikwa hapo kwa beauty shop moja hapo Ngong Road, na pia mimi ni partly actress pale Screen Stars Production. Personally nimekuja Perfect Match kutafuta mpoa. Nataka mtu understanding, mtu supportive kwa kila kitu nafanya. Specifically venye mimi ni actress, I need a supportive partner mwenye anaweza ni support. Of course insecurities kadha kadha ziko hapo, so I need a supportive partner in that. Nataka pia mse honest, akwe honest na pia akwe transparent. Yeah, and hopefully naomba na natumai nitaponyoka na mpoa.
Hello, my name is Michelle. I'm 24 years old. I'm a nurse by profession. I've come here to find my guy, my mpoa at least, who we can build our relationship together. We can do many things with him. I hope mwenye nimekuja kupatana na yeye atakuwa perfect kwangu. And the guy I want, I want someone who is supportive, understanding, someone who is always there, someone who we can like a joke. Yes, I love jokes. So I need someone who we can joke together. That's all.
Hi, I'm Vivian Shakira. I'm 24 years, natoka Umoja 3. Nimekuja Perfect Match kutafuta my rib. I am a mortician. Najua watu watashangaa, but ni cash tu ndo ina matter. Then mi nataka msee mwenye ni short, si tall vile, ako pia mweupe, na nataka mtu caring, understanding, wa hardworking. Hope when nimekuja hapa msee nitapata akuwe my perfect.
Sasa
Poa.
naitwa Raymond, unaitwaje?
Sandy. Yeah.
Karibu chakula, unaweza kula tuongee kama unakula, usiogope. Ama unaogopa kukula, unaniogopa?
Asante. Ah, sikuogopi, niko sawa.
Karibu chakula basi.
Asante.
So Sandy, niambie about wewe, ni nini Sandy ni nani?
Okay, mi ni okay, jina si ni Sandy. Sandy. Mi ni hustler na nafanya kazi kwa beauty shop fulani Ngong Road.
Yako, like ni yako sasa?
Yeah. No, si yangu.
Oh, umeajiriwa.
Nimeandikwa.
That is okay.
Yeah.
Juu mi napenda dem mwenye anajituma, so hata kama umeajiriwa bado iko sawa.
Na nimeajiriwa. Alafu pia partly mi ni actress.
Wewe ni actress?
Yeah.
Wow, that's nice.
Yeah. So now that you know me, pia mi nataka kujua, so we ni nani, nisikuwe naongea tu na stranger.
Unajua nilikuwa nanyamaza kwanza, nikupee time uongee kwanza. So vile nimesema mi naitwa Raymond. Mimi nafanya kazi kwa film production.
Mi ni mtu wa filamu sana. So vile umesema we ni actress, nimesikia kidogo we ni mtu tunaelewana.
Yeah. Yeah. Interesting.
So mimi natafuta mtu na unakaa poa by the way.
Asante.
So mimi natafuta mtu, natafuta, niko na vitu kadhaa zenye nataka kwa huyu mtu. Kitu ya kwanza nilikuwa nataka dem mwenye anajituma. Na nimesikia wewe kwanza unajituma, umesema una hustle nini. That is okay. Another thing, nafikiria nilikuwa naangalia pia someone of your height. Unajua mimi si mrefu pia sana. Kwa hivyo lazima ni I have to consider that. But naweza taka kujua unataka mtu anakaa aje?
Tuanze na physical nini appearance ama general.
Anything yenye wewe unaona uko sawa nayo tunaweza anza nayo.
Acha nianze na physical. He. Enyewe hapo kwa height.
Height iko na?
Alafu hizo dread. Sikuwa na expect hivyo.
Ulikuwa una expect aje? Dread zimefanya nini? Au ulikuwa unatafuta mtu anakaa aje?
Mtu tu presentable mwenye tu hadi ukionyesha besties wako wanaweza ona huyu ni msee ako fine.
Na hii suti yangu sikai presentable? Juu ni suti ya pesa ngapi?
Kwanza hiyo fashion yako si taste yangu.
Kwani suti yenyewe unataka mtu avae ni gani? Unajua hii ni suti ya pesa ngapi hii? Hii ni suti inaweza kulipia rent miezi 5.
Really?
Hii inakulipia, si wewe unalipa pesa ngapi labda at most 10K a month.
Ati 10K. Mbona unanichukua aje?
Na I'm just saying, nakuonyesha tu like luku yangu iko sawa. But dread nazo mbona uko na shida na dread?
Ai. Before hadi tuendelee, niko na one request.
It's okay. Anything for you unataka.
Unaweza nionyesha picha yako moja ukiwa kama umenyoa ama kama umekaa style ingine yenye inakaa decent.
Niko nayo, naweza kuonyesha kama ndo unataka kuona. It's okay.
Okay.
Unataka kuona tu moja pekee?
Zenye tuko nazo, nataka ni nyingi.
Acha nikutafutie moja hapa uone. So apart from kuhustle nini, kuna kitu ingine unafanya?
Eh. Okay, mi nataka mtu understanding, wachana na physical appearance. Aside from that, nataka mtu understanding, mtu supportive. So umesikia mi ni actress. So like mi nataka msee mwenye anaweza ni support. Of course kwa industry ya acting kuna vitu hufanyika. So like nataka msee mwenye atastand anionyeshe. Sasa ulikuwa
That is me. It's like kitu less than 2 years.
not bad, si mbaya.
So uko satisfied. But mi siwezi nyoa.
But in case uni, lakini of course
So unataka mtu anakusupport.
yeah, mi nataka mtu anani support, hadi mi nitamsupport. So nimesikia wewe ni film maker. Yeah. So like naona pia hapo mi ni actress na wewe ni filmmaker. So like naona tunaweza.
Okay, just to be straight with you. You want someone, but kwa zile vitu mingi nimesikia umetaja ni physical attributes, supportive, but
Sasa si ungoje, si utulie nikupange. Ni mimi naongea ama ni wewe?
no. Najua sasa for me, as a man, first thing.
Nimesema physical appearance. Nimesema aside. Nikaanza ya kwanza understanding, mtu understanding. Ya pili, mtu supportive. Naendelea.
Aya, nakusikiza basi.
Acha pupa.
So you see, first thing about wewe, mimi personally as a man, I'm my own voice, you see.
When I'm dating someone, nataka mtu mwenye ananisikiza na kidogo nasikia na unaanza kuniambia niache pupa ningoje. You know, it's not to be commanding ama kucontrol, but I need that authority. Actually, I think it's in my personality. I need that as a man. Yeah, so if I'm asking you something, I'm hoping like hauko hivo, you're not that kind of nikikwambia kitu unajibu tu anytime vile tu unataka. 'Cause for me it doesn't sit well with me.
Sasa tu kusema uache pupa surely. Hadi sija raise my voice.
Yes, for me it's a big deal. Uache pupa because how you address me is very important to me. Kwa hivyo huwezi niambia niwache pupa. You just explain yourself in a nice way, you see.
So nitaka niseme aje?
No, you just pick up from whatever question I was asking and then unaniuliza swali.
Okay, fine. Sitaki kuwe kitu.
Usiogope kukula.
Santi nakula. Okay, santi.
Karibu. Karibu kule uendelee kuniambia vile tutafanya dread zangu juu nasikia huzitaki.
Okay. So umeniuliza hizo dredi.
What are you going to do about hizi dread zangu?
Maybe nitakuwa Delilah.
Now you see, kama umeamua una like I'm the kind of person you feel you want.
Mm.
You shouldn't be coming to change me because like you know, umesema wewe ni actress uko kwa film industry, so unaelewa vile kuna kuanga.
Mm.
If you see an artist doing any kind of an art, the way they present themselves, vile wanakaa, it's how they brand themselves.
Mhm.
You understand?
Mm. Mm.
Kuna watu wamenijua hivi mimi kama Raymond, na ile siku yenye na change, I'll be another different person to them.
Mm. Mm.
They won't perceive me in the same way. Kwa hivyo ukikuja unaniambia tena mimi naanza kunyoa, unajua sasa unaanza hata kuchezea career yangu. Na siwezi taka of course msichana na ukiniharibia career alafu nikose pesa, hata wewe mwenyewe utanitaka tena, si utaniacha tu.
Okay, Ray. Sijasema kwa ubaya. Nimesema tu. Sikuwa nataka like tena ikuwe issue.
Wow. It's okay, na mimi napenda kusikiza, so as long as tunaweza kuja to an understanding, it's okay. I just want to be clear with you. Kuna vitu siwezi change. Of course kuna some minor things because nimekuwa peke yangu by the way for long. Kwa hivyo utapata kuna vitu zingine bado nita have kuadjust if that is if after all tutaelewana. But the physical attributes, kama sasa for example you're saying I'm short than you expected.
Mm.
That is not something I can change. Ni kama sahii wewe nikianza kukuambia uanze kukua mfupi, utaweza?
Maybe.
Utaweza aje?
Si nitakuwa mfupi.
Hauwezi. So on a serious note, you can't. That is why I'm saying if you decide to go on with this, you have to be sure, you have to be certain this is what you want without asking me to change myself to be another person. Pengine nitaanza kufeel uko na ex huko unajaribu kunifanya nikae kama yeye.
Haikuwa ikuwe issue. Tutashinda hapa. Okay. So like umeshaniuliza kenye mimi naweza taka me. Unataka dem akae aje? Dem anakaaje?
Like I said, nataka, of course I'm in the industry, so nataka dem mrembo.
Mhm.
You have that. 10 over 10 nakubali. Unakaa poa. Nikasema nataka pia mtu anajituma, umeniambia una hustle.
Mhm.
By the way, how much do you earn? Just asking.
Hmm. Ngoja. Na si nimekushow, okay, so kule, mbona ukuli?
No, I'm eating, it's okay.
Nimekushow like nafanya kwa beauty shop. So, hebu estimate.
Na umeajiriwa.
Mm.
So I think something like 10,000 a month.
Okay. Si ati na brag ama nini. Nakaa 10K.
Calculations.
Unawork kwa beauty shop, you're employed. It's not yours. 10K at most.
Ume assume.
Okay, it's okay. My bad, my bad.
Ume assume, ngoja, ngoja, ume assume.
Unalipwa ngapi?
Okay, unajua unadhani ni ka kiosk. Ume assume tu ni ka business kadogo. So,
My bad. Unalipwa ngapi?
nikikwambia nalipwa 50K,
Ha.
utaniona joke ama?
Ulisema unatoka wapi? Ah, just asking.
Ngong Road City.
Na huko ndo kuna huko kuna pesa. Okay, ni sawa because it's your job. Sitakata. But ebu kwani M-Pesa yako iko na pesa ngapi sasa?
Kwani Seti kunakaa aje? Kwani Seti kunakaa aje? Ngojea. Kwani Seti kunakaa aje pali msee haezi tu earn 50,000?
No, like 50,000 or your hakuna kitu ingine unafanya apart from that. Kwa sure hufanyi OnlyFans.
Si nimekuambia aside from that mimi ni actress. But sasa hiyo 50,000 pekee ni ya beauty shop.
Na wewe wacha. M-Pesa yako iko na pesa ngapi sahi?
Mbona unataka kujua?
Ah, leta M-Pesa yako tuone. Leta M-Pesa tuone uko na pesa ngapi sahi.
Niko na, acha niangalie, nimesahau. Hadi siangaliangi balance nikituma pesa. Guess.
50K. Sorry. Inafaa kuwa na around 40 something pengine since una earn 50K na I'm thinking hiyo pesa huwezi kuweka yote kwa M-Pesa.
Niko na 257.
257,000. Leta simu tuone.
Mbona unataka simu?
No, I just want to confirm. Leta tuone.
Na nisipokupea utafanya?
Hakuna, like I'm not forcing you to, I'm just asking you. Hebu tuone. Eh, msichana. Naona ni kama utalipa bill.
Sasa alafu,
Uko sure ni pesa tu ya salon pekee?
si ndio?
Lakini iko tu sawa, unajua hata mi nataka mtu mwenye anajituma like aningojei kila time. Plus pia if you're busy, itakupea time ya unajua kama uko idle utanisumbua sana because every time I'm out there utakuwa unafikiria pengine niko na watu wengine. But it's good thing that una earn. Although hiyo ni sawa tu, ni sawa tu. Sitasema ni si pesa kidogo, ni pesa poa by the way.
Sasa na nikiuliza, so umeshajua nini na earn how much nini nini. So na wewe filmmaker.
Mimi like I said nafanya filmmaking. Apart from filmmaking niko na some other kind of biashara zenye nafanya zenye nitakwambia tu with time if tutaendelea kujuana. Unajua kuna vitu zingine za ni mtu wako tu ndo mnaweza ongea naye. But what you're earning might be something napata in a week or so.
So okay.
On bad days.
Bad days na viatu, nywele kwanza hiyo nywele.
Viatu zangu hizi viatu ndo unasema, unajua hii kiatu ni ya pesa ngapi msichana?
How much?
Hii kiatu.
Hebu kula.
Hii kiatu hii pesa nilinunua na hii kiatu ningekupea ungekuwa umetengenezwa nywele saa hii.
Unajua kenye unasema kweli? Ama unasema tu juu kusema iko.
I'm very expensive. No, I'm just someone who knows their worth. You see, there's this thing about my kuweka standards and all that. That is why mimi huwezi niekea hizo kama pia wewe hauna hizo.
Okay.
Unataka mtu ako na pesa unafaa pia unakuwa nayo. Unaona? Hauwezi kuja uniambie unataka mtu anapata six figures na wewe unalipwa 5,000 a month. Si unaona tutasumbuana kidogo.
So like mi nataka, okay, hapo kwa pesa iko sawa juu mi nataka mse, of course siwezi kuwa na 257 sahi kwa account na uko na 50 bob. Hapo watu I add up. Na usiseme I'm materialistic, no. Hatuwezi kula tu mapenzi.
No,
To be sincere, hiyo I add up.
there's nothing, I don't have a problem with that.
Hatuwezi kula tu mapenzi.
Hakuna shida na kukuwa unataka someone mwenye ako established financially. My only issue inaweza kuwa if you want someone mwenye ako sawa kwa pesa and all that, and there's nothing else you want from them.
So kule.
Unajua mimi si bank, huwezi kuwa tu unanipenda tu juu ya pesa. Lazima ukuwe na good reason, eh? Unajua?
So, okay. Hapo tumemalizana. Kitu ya mwisho ama yenye niko nayo kuuliza about your ex, hiyo relationship ya previous relationship.
I don't have an ex.
Oh, really?
Tukiachana, I don't have an ex. Hata wewe tukianza, if tutaanza kukaa nawe alafu ifike mahali uamue kuenda, you won't be my ex.
Mbona?
You're not in my life. Why am I calling you my?
Okay. Nimesikiza vitu zote. Previous relationship yako, like what happened? Sitaki kujua hizo. Like mliachana lini? Umekuwa single for how long? Na yeah, nijibu hiyo kwanza.
Nimekuwa single for 2 years. Tuliachana juu hainge work. I didn't want to talk about it, but nilikuwa na msichana mwenye wale wanakuanga na tongue iko sharp sana. Kimuuliza kitu asha kujibu hivi yani.
Na si mdomo tu lazima tu tuongee. Kwani imekuwa ifanye?
No, hata wewe tukianza kukaa and then you start getting rude, tunaachana because I don't exchange my worth ndio mtu anikosee heshima. Like I make sure I treat you well. I treat you very nice.
Mbona ukuli?
Na
Inakaa ni kama mimi ndo mlafi.
no, mimi nakula, niko sawa. Unajua I'm talking, so siwezi kuwa naongea na nakula.
Okay.
Tuseme I'm into you and then imefika mahali umeanza kunikosea heshima. You see, siwezi sema sasa juu nakupenda because you're beautiful and all that, nivumilie sasa wewe uanze kuniongelesha vile unataka. Of course zamani mimi nataka I still want to stand my ground, so ukianza kuvuka hiyo mipaka, hakuna biashara kati yangu mimi na wewe. So which brings me to my next thing, because I know itakuwa probably labda an issue later on. In my line of work na interact sana na wasichana. Sometimes they call late.
Mi hiyo si shida. Si pia mi ni actress. Kwani mi na act na wasichana pekee? Si pia mi hiyo sina shida. Yeah.
Okay. Then I think the other things ni vitu zenye if this works out naweza jua with time, because definitely siwezi jua kila kitu sahi. The first date siwezi jua kila kitu. So probably we'll get to know each other tujue if this will work. If it will, I'll be glad. Otherwise, umefanya poa pia kukuja. Juu.
Thank you. Food ninaona ni tamu, nina enjoy hata kama umekataa kukula, but
Mi nimekuleta, unaona vile nimekuleta hoteli iko poa. Na wewe ushaanza kuniambia kiatu yangu. Hii ni chakula ya watu wako na pesa.
okay.
Watu kama mimi sasa, alafu na wewe sasa msichana uko na 257,000 kwa account.
Sawa.
Acha tukule basi.
Okay.
Sasa unaitwa nani?
Poa. Naitwa Michelle.
Unakaa poa.
Asante, pia unakaa poa.
Thank you. Karibu chakula isipoe.
Haina shida, thanks.
Unaweza kula tukiongea pole pole.
Okay, no worries.
So Michelle, mi hata hujaniuliza naitwa nani.
Okay, si ilikuwa nikuulize.
Oh, niulize basi.
So what's your, unaitwa nani?
Mimi naweza itwa wako ukitaka.
Like jina kwanza. Hiyo maybe ni ya baadaye.
Okay. Aya, so mi naitwa Raymond.
Nice name.
Thank you. Naitwa Raymond na pengine unakaa wapi?
Na stay
Like, unatoka wapi? Paipu.
Pipeline ya.
Oh.
Na wewe?
Mimi Thika Road tu.
Eish. Naona sasa naona nikikuja huko ama si huko Thika Road.
Wapi? Thika Road.
Eh,
Depends. Depends na vile date itakuwa, mambo ikikuwa poa unakuja tu.
okay. So
Kula, kula, acha kuniogopa kula.
haina shida nakula. Lakini pia wewe ukule. Kule sisi wote.
Ah, haina shida. Pengine unaogopa kukula, wacha nikule alafu ndo sasa utaweza kukula.
Hapana.
So Michelle, unataka boyfriend ama bwana?
Nataka bwana. Nimechoka na maboyfriends.
Mbona bwana? Uko how old?
I'm 25.
25. 25 na unataka bwana? Uogopi?
Naogopa nini sasa?
Uogopi upate mtu labda akuwa yuko serious. Unataka mtu kama ako how old hivi?
Mimi maybe si mwenye ako older than me, like maybe ako 26. By the way, uko how old?
Mimi.
Ama 27 hivi.
Mimi ni mzee, hebu niangalie vizuri.
Haukai mzee.
Ni mzee. Mimi naweza kulaani.
Ah.
Anyway, mimi niko 27.
So unaona we are nini? The age.
So unataka bwana, niambie qualities za huyo bwana, tuone kama ana fit kwanza.
Okay. For me, mi nataka msee mwenye atakuwa supportive, mwenye
In what ways? Emotionally, financially?
zote. Mostly najua hapo kwa emotional. I'm so emotional. Mi nakuanga emotional by the way. So, akuwe supportive, akuwe mtu caring, understanding, mtu mwenye tunaweza build na yeye future.
Sasa hivyo vile uko na roho iko fragile hivyo vile unasema, hauogopi hujauliza hata nafanya kazi gani?
Ai, si tunaenda tu pole pole.
Wewe unafanya nini?
Okay, mimi I'm a nurse.
Nurse. Night nurse.
Hapana.
Unakataa ni kama ni mbaya. Unaweza kuwa night nurse wangu peke yangu.
Hapana. Hiyo itakuwa mimi na wewe.
Ni sababu unafanya nini specific?
Mi nafanya like specific na deal na au patients wako HIV positive.
Aha.
So like ni ile tu kuna si unajua maybe ile time wanakuja clinic, so si ndo tunawa handle. Time yenye wana
Na mnawaambia hawatakufa.
hai, hapana. Si tunawaambia tu watumie dawa vizuri, tunawaongelesha like wasikuwe wasifeel wako peke yao.
True, that is a good thing unafanya.
So unaona pia mi naweza kuhandle.
So wewe ni mtu roho safi hivyo.
Roho safi. And what about you, unafanya nini?
Mimi sasa nafanya film na work kwa film production. Mambo na filamu, that is why nimeuliza kama huna issue na kitu nafanya. Basically na work tu kwa sekta ya film industry. Na pia niko na vitu zingine nafanya, some other small businesses zenye na run. Basi unajua mwanaume lazima ukuwe na mambo kadhaa unafanya.
Some other business like what?
Hizo sasa ni kama tutasikizana vizuri, hizo nitakwambia zote. But for now jua tu niko na some other businesses zenye na run.
But najua ingekuwa mzuri ni nijue.
Sitakwambia exactly but nitakwambia it's nothing illegal. Kama unaogopa iko illegal.
Unaweza kuwa unaua watu na sijui.
Hebu niangalie vizuri. Nakaa kuua watu.
Haukai, unakaa innocent.
Nakaa innocent. You're the first person nimesikia umeniambia hivyo.
Mimi nikikuangalia unakaa innocent.
Na bado unafikiria niko innocent.
Najua hapo kwenye umesema other business. Najua hiyo other business, hiyo term.
No, nafanya vitu very legit. Ni vile najua kama hatu.
Si vile umespecify hiyo ya production, si ungespecify bado hiyo ingine.
No, unapatanga kuna vitu zenye mtu anafanya probably hata hakuna, si watu wengi wako close na mimi wanajua nazifanya. So it's hard Hatujaanza kudate bado nianze kukuambia hizo vitu. That is why nimeamua nikuambie tu hivyo, but nitakwambia baadaye if this works out.
Na sasa maybe tukianza kudate alafu maybe ikuwe sikuwa vile yenye sikuwa na expect.
Ni gani yenye huwezi taka nikuwe nafanya nikuambie kama nini?
Na anajua wanaume wanakuanga na many business, so huwezi jua ni gani.
Ni biashara tu ya kutengeneza pesa.
Mm. Hmm.
Ndo usikose.
I wonder. I wonder.
Mbona?
Eh. Najua heri tu niambie, hata ungeniambia tu hiyo ya production peke yake. Mm. Lakini ya others business.
Nafanya tu biashara ziko sawa. Like I said,
Hata ungeniambia hata unauza nguo ningeelewa, ama hata unauza viatu, at least it makes sense.
niko na small things nafanya. But I promise if this works out, I'll tell you. Na hata utaona it's something that is good. Si kitu.
Mm.
Si nimesema it's nothing illegal. Na si kitu pia inaweza hurt relationship tukuwa nayo naye.
Okay. Mm. So, unapenda nini?
Kwa dem ama vitu zingine.
Kwa dem kwanza.
Kwa dem kwanza.
Mm.
Pole. Napenda dem anakaa mrembo. Na wewe ni mrembo.
Mm-hmm. Thank you kwa hiyo.
Nataka mtu mwenye anajua pia time niko serious. Mi ni mtu napenda mtu tunaweza joke na yeye sana a lot, but pia natakanga mtu mwenye anajua when it's time to be serious. Juu kuna time unaweza make a joke at the wrong time. Upate tumekosana bure.
By the way, hadi mi napenda jokes and kuna sometimes I'm always serious.
Yeah. Plus pia sitaki mtu mwenye atanikosea heshima. Mimi that is one thing I don't take.
Hakuna mtu anapenda apendi kukosewa heshima.
That is one thing I don't take from a lady ile tunaongea na wewe. I understand sometimes I can be wrong, but even if I'm wrong, there's a way you should approach me.
Mm.
Si huwezi kuja tu juu nimekukosea uanze kuniongelesha vile tu unataka. You have to have a way of approaching me.
And what about you? Maybe mi nimekukosea alafu unaweza ni approach aje?
Wewe umenikosea.
Mm.
Wewe ukinikosea, there are two things naweza fanya.
Mm.
The first one, they'll depend with vile naona the situation is. Naweza amua nikae kando, I give you some space until nione tuko mahali tunaweza sikizana. But mimi I'm the kind of person who will always like, kama kuna issue, let's talk about it. Like, mimi sitasema eti tunainyamazia, tunaiweka.
Yeah, it's true.
I want someone who is ready and mature enough to talk about issues, not bury them inside, alafu baadaye ndo unaanza ku react.
Mm.
I don't love that. That is why nimesema nataka dem ako na heshima sana, because kuna time nitakuuliza kitu na utakuwa umekasirika. Sasa juu utakuwa umekasirika haimaanishi unitusi ama uniongeleshe vibaya. You don't have a right to do that.
Okay. So and what do you love apart from achana na wasichana, hizi vitu zingine, maybe hobbies, talent?
I love my work, I love what I do. Kazi zangu zote nafanya nazipenda, including and especially the film part.
Mm.
Kwa hobbies, mi ni mtu tu wa kuhike, talent, story na music.
Mm.
So
So unaweza niimbia ama?
sometime I will. Not now, but I will.
Mm. Okay, like ningependa kusikia maybe ukiniimbia sahi.
Not now. Nitakuimbia. Hausikii niko na homa leo.
Ai, wapi?
Niko na homa, hiyo si sauti yangu.
Hata usound ni kama uko na homa.
Ni vile hunijui, hiyo si sauti yangu.
Ish. Okay. So kwani uko na sauti ingine yenye apart from me?
Sauti yangu kama sina homa.
Mm. Yeah. Okay.
Na niulize, because you said you want a husband, not a boyfriend.
Mm.
Unataka husband, si ndio?
Mwenye atakuwa ile like tunaanza like kama boyfriend then tumalizane like a husband and wife.
Is that your decision?
Si ndio? See, that's what I'm looking for.
Juu most of the times ukisikia msichana anaongea hivyo kuna influence mahali.
Hai, influence hapana. Mm. Like si hivyo ndo mi nataka. Yeah. 'Cause si nimekaa peke yangu sana.
For how long? Na usidanganye, for how long?
Nisidanganye. Mm-hmm.
Like sahi tuseme tu hii tangu last year iishe.
Tangu last year. Those are how many months?
Eh. Si bado nimekaa, si ni for long.
No, it's not for long.
Sasa unataka niseme about one year ama eh?
So umeheal. Umeheal. Ama unataka kuja kuheal na mimi?
Si wanasemanga you give love another chance ama
But you don't give another love another chance if you love someone else. That is when nakuuliza umeheal.
I don't love someone else. Ningekuwa napenda mtu mwingine ningekuwa hapa nikitafuta mwingine.
You got me there. So the reason nimeuliza story na decision yako ya kusema you want a husband ni juu most of the times, unajua mimi at my age mi si hakuna anyone ananiuliza eti I want to get married or not.
Si wa kukei.
Person, no, it's not that. Ni as a man you have that authority to make those decisions. Mostly for you ladies, ukiwa 25 unaweza amua kuolewa na usikie mzae anasema bado. Pengine unaenda shule, siwezi jua. That is why I was asking. Juu mi I don't, sipendi drama kwa life yangu. Sipendi drama kabisa.
Na vile mimi napenda drama.
What kind of drama?
Drama. Like maybe wewe najua drama yenye unasema ni ya hii ya, si unajua us girls we have so many dramas.
No, see, I'm not even speaking about those kind of things. Nasema ile like vile sasa unasema about getting a husband. And then sasa umeolewa tena issues sijui za in-laws nini. Those are the kind of things I'm talking about.
Ay, kwani tukioana tuna involve familia ama? Si ni mimi na wewe?
I have to be sure, that is why I asked.
Eh, si ni mtu akiamua kukuwa in marriage, si unaamuanga ni it's just two of you. Like parents comes after, unaona.
Mbona unakuwa so good? Una pretend?
Ati na pretend. Na pretend na nini?
Like you're being so nice.
Eh, maybe that's how I am.
I really love to see that.
Okay.
Oh, tuendelee kukula.
Okay, mi nakula, wewe ndo hukuli.
Nimekula kula kidogo nikashiba kiasi.
Eh, unashiba tu. So unataka nikikupikianga labda tukiwa kuna wewe kwa nyumba unakuwa unakula tu hivyo tu kidogo unasema umeshiba.
Unajua kupika nini? Ita depend.
By the way, I love cooking. Hey.
Juu unaweza kuwa unajua kupika, unapenda kupika lakini unapenda kupika indomie.
Na hapana. Any kind.
Nini ndo unaweza nipikia?
Si what do you love kwa chakula?
I love what you love.
Hapana, huwezi sema hivyo.
Okay, I love anything cooked by someone who I love.
Hapana. Maybe kuna ile dish yenye wewe unapenda hiyo.
Rice, stew ya minji na beef.
Okay. Sasa hivyo ungeenda hapo sasa anaweza kupikia anything.
No, but you know, if your person, my view, I love you. Nasema tukiendelea, if you love someone and they do you a meal, sometimes ni ugali tu lakini inakubamba because imetengenezwa na wao.
I see. Okay, not bad.
About kazi yangu yenye nimekuambia nafanya. Do you feel like at any point you love? Unajua sijakupea details. Juu mimi I work with ladies a lot. Utaona napigiwa hata saa 7 za usiku na msichana.
Saa 7 ya usiku anatafuta nini?
No? I manage some things kwa production, so nitapigiwa saa 7 usiku, kuna some things I should handle. Maybe kuna set ya usiku. Utaelewa?
Na hapo kwa mademu, hiyo set na mademu imeingilia wapi?
Because obviously huwezi complain about a man calling me at that time, but you can about a lady.
Me as long as you have time and you're always there. What else?
No, I can't always be there.
Ah, kama sasa huwezi be there and then you, how?
I can't be there always because if I'm there always, bills tutalipa na nini?
Si like you are there always ati tuko na wewe hapo. Like ile tu, ile si unajua hiyo time consuming hapo ni hapo kwa kuongea hivyo communication. Like najua unaweza enda hivyo hiyo kazi, alafu maybe umetoka hiyo saa 7, alafu nikupigie uishiki simu. Sasa si unaona mimi nitafeel vibaya.
Unajua sometimes kuna time zingine utanipigia. Unajua mostly tukua set vile inakuanga, if you don't know.
Mostly simu zitakuwa on silent. That is how tunafanyanga tukiwa kazi. Kwa hivyo you might call me hata late sometimes niko set na nikose kushika simu. Sasa the only thing you can do is wait for me to text you back or call you back.
So if I text you, you won't text me until I wait till you text me.
Yes, I'll text you. The same thing kama uko kazi una work. Sita expect like you will be available anytime I need you kwa kazi.
Mm.
It's just the same thing. Not a big issue.
Yeah.
Unaendanga kanisa?
Yeah, once.
Once.
Mm.
Once in a month, in a year.
Like maybe say once in a month. Unaweza pata, yes, sometimes naendanga once in a month. Sometimes unapata maybe twice. 'Cause juu ya job, unaona. Unapata maybe niko na hiyo Sunday naingia job. Sasa unapata sitaingia hiyo Sunday, sitaenda kanisa.
So kama hiyo Sunday uko kazi lazima uingie kanisa.
Sasa kama siko kazi, ndo naenda church.
Mimi siendangi kanisa.
Mm. Kwa nini?
I just chill on Sundays. Sunday kama tutakuwa nawe tuna relax tu.
Chill doing what? Eh, how?
Anyway, naendanga church but once in a while as well cause mostly si hukuwa kazi on weekends mostly. That is when kazi inakuanga mingi on weekends. So naendanga church once in a while. Naendanga Catholic, sijui unaenda church gani?
Mi naenda inaitwa AIC.
AIC.
Mm.
Sijui. Tunaweza anza kuenda Catholic.
Ah, Catholic mi na hapana. Ah, ah, not me.
Mbona, what's wrong with Catholic? Ni gani ingine unaweza enda isipokuwa yenye unaenda?
Eh, sasa heri niende Sabbath day.
Anyway, church is not an issue. Kwangu si issue. I'm just asking as a way of getting to know you. Nijue the kind of person you are. And I'm not saying church ndo inaniambia the kind of person you are.
Okay, lakini. Mm.
Because I'm sure kuna a lot of things sijui about wewe zenye siwezi zijua zote sahi. But if we give this a chance, I'll get to know them. And probably know much more than vile nimejua sahi.
Mm.
But we ni msichana mrembo.
Mm.
So far so good.
Thank you. Lakini sasa hapo kwa hiyo kazi yako sasa na vile mi nakuanga msumbufu. Mm.
Msumbufu in what terms?
Like hapo tu kwa about communication and attention.
No, I'll give you attention. That is not an issue. What I'm saying, the only thing nilikuwa nasema ni siwezi kupea attention time yenye niko kazi, attention yenye unahitaji.
Kwani huwezi create hata hapo hiyo ukiwa kazi ya ni create time hapo? Si hata pia mi nikiwa kazi nita create time.
No, nikuwa kazi siwezi promise because you see, if I promise you nikuwa kazi I'll create time for you, nikikosa itakuwa an issue.
Nikuulize hata uko aje. Mm.
So I think for now I can work with what we have.
Mm.
Na nafikiria like nimeget kujua most of the things zenye ningetaka kujua from the first date yetu.
Mm.
Na acha tuone vile itakuwa. But nimekuambia tu you're being so nice, so far you're okay.
See, I'm nice. Hata we you are nice.
Thank you.
And I love the way you uko.
Thank you. I feel good.
Mm. Mm.
Tumalize hii chakula.
Haina shida.
Aya. Sasa
Poa.
unaitwa?
Naitwa Shakira.
Shakira.
Yeah.
Unajua kuimba? Unaitwa Shakira.
Eh, sijui kuimba but naweza dance.
Unaweza dance, wewe ni dancer.
Kiplani.
Kiplani.
Eh,
Ama unaweza ni dansia peke yangu.
naweza.
Sasa karibu chakula.
Asante. Kumbe wewe ni gentleman hivyo.
I am.
Mm?
Mi ni gentleman.
Sio kila mahali.
Ama Kila mahali.
Mm.
Kula, usiogope kukula.
Ah, mi siwezi ogopa.
Chakula ni yako.
Mi nachafua.
Eh?
Eh, kaa kuna vitu napenda kula ni
Food. Ah, nice. So una work wapi?
mimi ni mortician.
Weni?
Mortician.
Like una work kwa mochari?
Mochari, eh, but mbona ucheke?
Zii, unajua ukiniambia una work kwa mochari, ni scary kidogo.
Na nini sasa?
Tuko date, tukidate na mortician, siku moja naweza pata usiku unanigeuza kama hao watu.
Uzi tu. Hatufanyangi hivyo. Kwanza ni kazi poa sana. Iko na do. Naweza kulipia hadi bills, kila kitu.
Na ma spirit hazikusumbui hivi ukienda kulala unaanza kunini usiku?
Hakuna cha spirits. Ukiwa tu na Mungu na ufanye kazi poa, hakuna shida.
So you take good care of the dead.
Yeah.
Anyway, ni sawa since una work. Mimi pia napenda dem anapenda kuwork, dem anajituma. So kazi unafanya si issue. Hata kama unasikia nauliza si concern kubwa. Na umesema uko how old?
Mimi niko 24 years.
24.
Eh.
This hii ni relationship yako ya ngapi?
Ni like 300.
If unaweza niambia ama if unakumbuka. Ya tatu.
Eh.
Ya mwisho iliisha mbona?
Wa mwisho. Si ndio we are not compatible.
Unajua hamsemangi ukweli hata ukikosea mtu useme ni wewe ulimkosea.
Mm. Yeah, perform, unaweza perform, unajua kuperform vizuri.
In terms of?
So unajua.
Yes.
Mm?
Okay. Tutaona.
Tutaona.
Unataka kujaribu?
So niambie kwanza ndio nikienda mambo isiharibike.
Siwezi sema hapana. Kuna mtu husema hapana?
Mm.
Ah, siwezi sema hapana. Hata ingekuwa ni ukweli singesema hapana, lakini si ukweli.
Mm. Okay. So, well,
Siwezi kudisappoint. Siwezi.
si venye wanasemanga huko nje.
Achana nao.
Mm.
Ni mimi sasa tunaongea.
Mm. Tutaona tukifika.
So uliacha boyfriend juu haperform.
Hakuwa na perform vizuri, hakuwa responsible, like mi ndo nafanya kazi, hafanyi kazi. Eh.
Na pengine alikuwa amefutwa. Kwa hivyo hata mimi siku yenye kazi yangu itaisha utaniacha.
Si ati alikuwa amevutwa, alinidanganya ako na kazi. So unajua ni better uniambie ukweli. Eh. Si ati unifiche. Si alinidanganya anafanya kazi. In real alikuwa anataka kuja tu move in.
Kwako?
Eh.
Yeye akuje move in kwako.
Eh.
Na ni ulikuwa unalipa bills?
Eh, mimi ndo nalipa bills. Pesa sina kwambia sio shida.
That one is a boy.
Mm.
Unafaa kudate with men, not boys.
Eh.
Someone like me.
Mm. Uko na pesa?
Pesa.
Eh.
Pesa iko.
Mm.
But like ni nini exactly those kind of attributes zenye unaona unataka kwa a man?
Quality. Bora kuwe loving, caring, understanding.
Hizo kila mtu nikimuuliza ataniambia hivyo.
Mm.
Lazima kuna vitu zingine zenye.
Na God fearing, wewe ni God fearing.
Mimi.
Mm.
Mi naogopa Mungu sana.
Na unaendanga church?
Simuogopi hivyo lakini
Mm.
I respect God.
Yeah. So venye wanasemanga Rastaman.
I believe in God.
Rastaman wana bidhaa wanajuanga story za God. Ni ukweli ja. Si mnasemanga ja?
No, you see, mimi I don't define myself as a Rastaman.
Mhm.
Juu my dreadlocks ziko about my art, what I do.
Mm.
Kazi yangu, mimi nafanya film. So na deal na watu wa art sana.
Mm.
Kwa hivyo that is why si unaona chini nimepiga suti.
Ndio naona umepiga luku.
But sasa that has nothing to do with my trust in God. Mimi I just genuinely trust in Mungu.
Mm.
Kwa hivyo.
So hizo art venye unafanya like unaweza nichora?
No, not like the part of drawing. It's the general art, music, nini.
Yeah, hapo kwa music sasa.
But mostly mimi I do film.
Mm.
Tunafanya filamu. That is what I do. Na pia niko na some other kind of business zenye nafanya hapa na pale. Kwa hivyo hatuwezi lala njaa, hatuwezi kosa rent.
Okay, I got you. Sasa unaweza niimbia?
Kukuimbia, tukuwa peke yetu.
Tukiwa peke yetu.
Sauti yangu ni ya tukuwa bedroom tu.
Bedroom. Sawa. Napenda kuimbiwa pia.
Mimi, wewe unapenda kuimbiwa?
Mimi. Mm.
Na wewe unapenda kuimbia mtu?
Kuimba naweza muimbia but sina ile sauti.
Unaweza?
But naweza jaribu.
Si ujaribu nisikie.
Ah, si sahi. Eh.
Mbona si sahi?
Maybe tukivibe ka
Na si tuna vibe sahi. Mi na feel tuna vibe.
tuna vibe. Mm. Wewe ulikuwa unataka demu wa gani?
Okay. First uko sawa. Vile mwanaume tu anaweza taka dem from outside akue.
Kuna other things nitakuuliza tu utaniambia wewe mwenyewe. But pia kuna zile vitu zenye natakanga najipea time. Unajua this is the first date. Kuna vitu pia nataka tunajipea time. 'Cause sahii kuna vitu mingi naweza pretend na pengine hata upretend.
Mm.
Unionyeshe kitu yenye unafikiria ndo nataka kuona, pia mi nifanye the same, but vile mnakaanga na mtu mkizoeana, that is when now you're able to see their true selves. So ndo nakwambia kuna vitu tutaulizana hapa, but kuna vitu zingine tutajua tu if tutaendelea tu kukaa if it will work.
Mm. Na unaweza soma mtu for how long ndo ujue kama unaweza date, kumwoa, kitu ka hiyo?
Kudate tunaweza anza hata sahi.
Mm.
But sasa kujua kama utaoa mtu pia siwezi kupea definite time because it depends with a lot of things.
Mm.
Sometimes si about two virtues za mtu, it's even about yourself kama uko ready, kama mimi mwenyewe niko ready.
Mhm.
Plus the time nitatake kukulearn pia, siwezi sema kuna time, kunaweza kuwa na enough time yenye naeza take nikujue completely.
Mm.
Sometimes hata you get married to someone ndo unaanza kujua jua hata years later unaanza kujua some things about them.
Mm.
So you cannot wait for someone wajue completely. You won't. So although I didn't expect, okay, I'm short. So I didn't expect pia ukuwe the same.
Mm.
Kwa sasa naona tutakuwa tunahitaji jirani atubadilishie bulb.
Hiyo ndio inafaa.
Eh?
Hiyo si shida.
Anyway, I think those are things, hata kama nasema those are things zenye mimi I don't pay attention to a lot.
Mhm.
The physical attributes. Mimi nataka kuangalia what is inside you.
Okay.
Na unakaa shy. Mpaka unaogopa kukula.
Eh, mi siogopi kukula. Hii nakula tu sahi. Ni venye hukuniuliza kenye nakulanga, ningekwambia.
Kula ita. Ita. Oh, it's okay, sorry. I will next time. If there's a next time, I will, I promise.
Naona si hizi spices. Mi situmiangi spices.
Oh, it's okay.
Mm.
Just do whatever you do. Hizo zingine achana nazo tu.
Mm. Sawa.
Later we'll, tunaweza pick something else later.
Sawa. Na thank you.
Karibu. Next time nitakuuliza. Unapenda kukula nini? Niambie actually sahi.
Napenda kuku, napenda nyama, pilau.
Kuku ndo hiyo.
Chapo by the way napenda.
So kuna kuku na kuna chapo. Hizi tu zingine tu ndo
Mm. Hizi zingine ndio na venye wameweka hizo spices nyingi. Nilikuwa napenda maybe ile kuku fried. Mm.
the crunch one ya KFC.
Yeah.
Sawa sawa, haina shida. You'll get that next time. So niambie the kind of man you want. Sasa umeniona.
Mm.
Do I come close to what you want? Or am I what you want?
You are, yeah. But tu kuna kitu tu moja.
Gani?
Yeah, the dreadlocks.
What about them?
Yeah.
Nasikianga watu wanazipenda.
So unajua like ukiwa na dread na mimi nashuka, tutasaidiana aje? Nikikwambia nataka doa salon, si utaniambia pia unaenda kufanya zako retouch.
Mi sikwambii, I have enough money for both of us.
You have enough money. So hiyo si problem.
Acha nikuulize.
Mm.
Roughly, kwenu mna retouch dreadlocks na how much?
Kwetu mi husikia inaanzia hapo 500 and above.
I do 3000 around hapo place natengenezwa.
Mm.
3000 ni pesa yenye. Hata nisipokuwa na dreadlocks, I'll use somewhere else. So that doesn't get in the way of me treating you well.
Yeah. Na reason mbona uweke dread ilikuwa gani?
I'm in the art industry. I just want to stand out. I want to brand myself. So mtu mwenye amenizoea hivi akiniona mahali tu ile ni Raymond. But now if I get rid of this because of you, nitaanza kuharibu kazi.
Hivi umenibamba juu unajua wasanii wengi wanakuwa wametoboa masikio. But sasa hujatoboa.
Na nikitoboa.
Nimependa. Ah, ukitoboa zi. Hatuwezi.
Anyway, sitoboi masikio.
Mm.
I just keep the dreadlocks.
Na nikikwambia utoe?
Ukiniambia nitoe?
Eh.
Ah, sitatoa because it will affect my career, which you don't want. Ama unataka kuharibu kazi yangu?
Ah, ah. Bora inaleta do, hiyo si shida.
Exactly.
Unaweza kaa nayo. Bora tu usikuwe na unakuanga na mademu wengi wasanii. Eh.
No.
Tunajua sifa zenyu huku nje.
No, si zetu, si zetu, sifa za watu wengi, but si mimi.
Mm. Mm.
Mimi I'm on a date because I want A girl na nataka mtu mmoja tu, sitaki watu wengi.
Mm.
Otherwise sidhani hata ningekuja kwa date because I'd be texting a couple of people.
Mm. So you are dating, just dating or dating for marriage?
At this age I'm dating for marriage. I'm looking for something long term. Niko 27, sijui kama umeniuliza, but I'm 27.
Mhm.
So probably I'm almost there. Na sasa siwezi ngojea mpaka nifike hapo nianze kutafuta mtu. Ndo naanza kutafuta sahi. Ndio nianze kumjua mapema.
Mm. Unaishi wapi?
Mimi, Thika Road.
Mm. Thika Road. Mm.
Mahali kuzuri sana, si ndio?
Ah, yuko zi.
Kwa nini?
Sifa za huko? Ah.
Achana sifa.
Eh.
Sifa za huko achana nazo.
But ni place poa.
Angalia sifa zangu.
Ni place poa. Ndaangalia zako. Maybe you are different.
Maybe sometime if this works out utakuja huko utembee.
Mm.
Si utakuja?
Eh. Ah, nitakuja.
Ama ni tunangojea mpaka after marriage.
Zi. Sinakuja tu kwanza najua. Ndio nikujue vizuri, nijue mahali unakaa.
Unataka kunijua vizuri ama unataka kujua vile na perform?
Nataka kujua zote. Eh.
Ni vizuri unakuja unajua vile mtu wako ana perform.
Mm.
Usingojee mpaka huko mwisho alafu ni kudisappoint.
Mm.
Kuja uone.
Ah. Mzee umenifurahisha.
Nikufurahisha.
Eh.
Naona mpaka umeshindwa kukula.
Eh, nimeshindwa kukula na venye nilikuwa njaa.
Nafurahia.
Mm.
I feel happy. Nikijua, unajua one thing I always say is if I have to see your worth, you have to see my worth.
Mm. Yeah.
Isikuwe ni juu we ni dem ama mimi am the guy. Ni mimi tu ndo niko na worth, wewe huna worth.
Mm.
You should see my worth na pia mimi nafaa kuwa able to see your worth as someone that I'm dating.
Mhm. Mm.
So yeah, basically mi napenda hivyo.
So unajua mi nilikuwa naangalia kwa machali most wenye nimedate, nilikuwa naangalia wanasemanga "Ai, hawa watatu
Machali most, si ni watatu? Uko sure?
ni watatu."
Eh.
So unajua nilikuwa naangalia wanasemanga ati mwanaume ni kiatu na saa, but sasa ushanichanganya, hata siangalii hizo vitu tena.
Hata si, leo sina, nakuanga nayo lakini leo sina.
Mbona leo uliacha wapi?
Hmm?
Leo uliacha wapi?
Ah, kwa nyumba tu.
Ilivaliwe na nani sasa?
Iko tu hapo. I just like naeka tu time tu na feel like.
Hauna kabibi mama?
Lakini sijasahau na kiatu.
Eh, kiatu nimeona uko sawa. Yeah.
Na mbona unaangalia hizo vitu? Why do you believe what they say about mwanaume ni kiatu na size important?
Okay, unajua kuna wale machali utapata ni sura mbaya, so at least akuwe na kakitu.
So unamaanisha mi ni sura mbaya nafaa nikuwe na kakitu?
Zi, si wewe. Au wengine, wewe uko sawa, si kama meza. Nikiangalia mapua, nikiangalia lips, zote zinanimaliza.
Hey, hey.
Hebu imagine.
Mapua tena.
Mm. Eh.
I'm speechless.
Yes.
Anyway, thank you. Thank you.
Welcome.
It feels good to be appreciated, unajua.
Mm.
I think pia unajua nimekawia since the last time nimekuwa kwa relationship.
Mm.
And actually, one of the thing nimependa kwako ni you know how to appreciate someone, which is a good thing, which most ladies don't do. Unajua ladies, most of them, they feel entitled to appreciation. Like ni wao tu wanafaa kuambiwa unakaa poa, umevaa poa.
Mm. Yeah.
They'll never tell you eti hey, leo umevaa fiti. Sijui if it's about getting jealous that ataenda huko nje akijua anakaa fiti ama nini, but they rarely do that. So it's a good thing.
So na uko na baby mama?
Mimi
Eh, una mtoto? Una mbegu mali?
mmoja, kuna mtoto mmoja mahali.
Mhm. Mbona msikuwe na mama yake kuliendaje?
We didn't work out. Tulipata mtoi akakuwa ako na issues zingine zenye vile nimekwambia kuna vitu unajuanga mkianza kukaa na mtu.
Mhm. Mm.
For instance, mtu akianza kukucheat, sasa you don't, huwezi wavumilia juu mko na mtoto na yeye.
Mm.
Unaona?
Ehe.
Which is what alianza kufanya. So siwezi sema nitakaa na mtu juu ako na mtoto wangu na anacheat.
Mm.
But I talk to my kid.
Mm.
I take care of him.
Mhm.
Yeah.
Wewe ni tribe gani?
I'm a Meru.
Meru. Oh. No wonder. Angekuwa Mluhya angeacha mtoto wake.
Mi ni Meru, I'm a Merian.
Eh.
Angeacha mtoto.
Mluhya achangi mtoto.
Sasa anakaa kwa toxic, but you know legally the way it happens, unless uchukue mtoto utoroke naye, normally the mother kama mtoto hajafikisha age fulani ndo anaachiangwa.
Anaenda na mtoto wake.
So but everything else iko tu vile nimekuambia, just hakuna kitu ingine na hakuna mtu mwingine
So kuna mtoto tu. Ako queen.
kwao.
Ako na mamake. Na what if mamake arudi?
She can't, because I can't give her that chance. Tena mimi nimekuja hapa because I want a new start, so I guess I'm not like dragging myself into my past life. I want a new beginning.
Unapenda nini?
Si tukule nikikwambia.
Unapenda nini?
Mimi
General.
mtu ananipenda.
Ndio anakupenda? Hobby?
Music.
Ni poa, hata mimi napenda kusikiza wimbo.
So far so good.
Aha.
Thank you kwa kukuja.
Welcome.
Date imekuwa poa. You're an amazing woman. Wewe ni mtu mpoa sana. From what I've seen sahi. So acha tuone vile kutakuwa.
Utanipenda na mortician yangu. Ama utaogopa?
Nikiamua ni wewe, sijali mambo ya mortician.
Sawa.
Tukule before food ipoe.
Hata mimi nimebambika. Thank you for your time.
Karibu.
Thank you for food. Thank you for everything.
So nimetoka date na nimepatana na three very amazing beautiful ladies, na manze inakuwa very hard kwangu ku make decision juu hawa wasichana wote wameweza, na it's not just juu ya vile ni warembo, but unajua kuna a lot of things nimekuwa na try kuconsider. Kuna Sandy, Sandy ni actress, so na feel tuko kwa side moja kwa story na vitu tunafanya za kazi, but pia na feel inaweza kuwa challenge. Unajua kama anaelewa sana vitu zenye nafanya, itakuwa ngumu sana kumcontrol, naona itakuwa challenge, of which ni msichana nimeona ni ako poa, ako strong, ni msichana anajisimamia kila kitu, but na feel hiyo sekta ako yeye ni actress na mi ni filmmaker, tutasumbuana kidogo. Pengine kuna mahali itafika anze kuniambia ni mreplace na cast ikuwe ni yeye cast sasa.
Nimekuwa date na Ray, ilikuwa poa hiyo date. Even though physical appearance yake kinda haijanibamba, ni mfupi na mi ni mrefu. Sasa like right now niko na heel, nikitoa itakuwa aje, na pia nikivaa ndo hii nimeshamshinda already. Yeah, alafu hapo kwa pesa, hapo maybe, but physical appearance ikishakataa ni hivyo. Sidhani kama acha nitafute kwingine.
Michelle ni msichana mzuri, msichana mzuri tu, amekuwa mzuri mpaka hata nimemshuku. Ni msichana mzuri, roho safi, na sijaona anything yenye ni issue kwake. Ni msichana nimeona pia tunaweza sikizana.
Hey, once again, yes, nimekuwa date and the date was fine. The food was great and the way we talked with him, I was with Ray, by the way. On my side, mi sijaona anything bad kumuhusu. He's cute, he's understanding, his physical appearance is also good. Like, I may give him a, I will give him a chance. Maybe he's the one.
Na alafu kuna na msanii Shakira. Shakira ako sawa. She's a sweet girl, ni msichana pia anajua ku appreciate mtu. Nimeona si mtu mwenye anaweka tu ni kwa relationship ikuwa about yeye, anafanya relationship ikuwa about yeye na wewe pia. Na pia naona anafanya kazi kumaanisha hayuko idle, hatutasumbuana. Alafu she's a vibe pia.
Nimepata my perfect match mwenye amemeet qualities zenye nataka, na kama atanipea chance, well and good. Nimebambika naye sana. Hope atanichoose. Yeah.
So ni decision ngumu, lakini at the end of the day lazima nitoke na date since nilikuja hapa kutafuta date. Na kwa wasichana watatu naona nikitoka na msanii Shakira.